Chochote katika anga, kisiwepo chochote katika nchi kavu, kisiwepo chochote katika ulimwengu wa giza kitakachojiinua kinyume na knowledge yako Bwana. Ninapolipeana neno hili Bwana, liwe neno la baraka na la ushindi, litufungue katika hali zote. Kwako Yesu Kristo naomba na hata kuamini. Inua mikono yako juu ya kichwa chako. Thank you Jesus. Yesu, tuko hapa. Yesu, tuko hapa. Yesu, tuko hapa. Tuko hapa. Sema Yesu, sema Yesu, tuko hapa. Sema Yesu, tuko hapa. Bwana Yesu, tuko hapa. Hapa. Sema tuko hapa, tuko kwa ajili yako. Mwinulie Bwana mikono yako, mwambie Bwana, nilivyozunguka, nilivyokaa katika hali hii, sasa vyatosha. Ni muda wangu wa kuondoka sasa. Sema ni muda wangu wa kuondoka sasa. Patie Bwana sadaka nzuri ya makofi. Bible yangu inazungumza kwa wana wa Israeli. Ichezee chini tu kwa jina la Yesu. Bible yangu inazungumza kuwahusu Waisraeli kwa sababu Israeli ni mwana wa Mungu na ni mwana wa ahadi wa Mungu. Mungu akakusudia kumtoa katika utumwa, akakusudia kumtoa katika mkono wa Farao, akakusudia kumtoa katika nchi ya mateso, akampeleka katika nchi ya ahadi. Lakini Bible yangu inaniambia ya kwamba walipoanza safari yao ya kwenda kule Kanaani, kuna mahali ambapo walifika mji uitwao Seiri. Kuna sehemu walifika mji uitwao Seiri. Bible yangu inaniambia kwamba katika huo mji wa Seiri wakawa ni mji ambao ni wa milima, ukawa ni mji ambao umejawa na milima na vilima sana. Kwa hivyo hawa wana wa Israeli, Biblia yangu inaniambia wakachukua muda wao mwingi wakizunguka katika ile milima za Seiri. Wakachukua muda wao mwingi wakawa wanazunguka milima za Seiri. Yani akawa anazunguka Seiri mwana wa Israeli, akawa anazunguka Seiri huyu Israeli, lakini Mungu akiwa mbinguni akawa anawaangalia vile wanavyopoteza muda katika milima, akawa anawaangalia vile ambavyo hawasongi, akawa anawaangalia vile ambavyo hakuna maendeleo, akawa anawaangalia vile ambavyo wamekaa katika hali moja. Na Mungu akakumbuka ahadi yake ya kwamba niliwaapia nitawafanyia. Mungu akakumbuka ahadi yake ya kwamba niliwaahidi nitatenda. Na ndio sababu kwa mamlaka aliyonipa Jehova ninasimama mbele yako kukutangazia ya kwamba chochote ambacho Mungu aliahidi atakitenda katika maisha yako. Chochote ambacho Mungu alikusudia atakifanya katika maisha yako. Hata wajaposhika mateka hawatawezana na wewe, hawatawezana na wewe, hawatawezana na wewe, hawatawezana na wewe. Ninawatabiria mapema ya kwamba Bwana amesha kuona. Ninawaambia mapema ya kwamba Bwana amesha kuona, anaona unavyoteseka, Awaye yote anaweza akazuilia mapenzi ya Bwana kutimia katika maisha yako. Na ndio sababu ninatangaza kwa mamlaka aliyonipa Jehova ya kwamba mapenzi yake na makusudi yake katika maisha yako watapigana nayo, lakini hawatayaweza. Watayainukia, lakini hawatayaweza. Watayaota kidole, lakini hawatayaweza. Bwana akiamua, ameamua, harudi nyuma. Bwana akizungumza, amezungumza, abadilike. Makusudi yake hayatazuiliwa, makusudi yake hayatazuiliwa, mapenzi yake hayatazuiliwa. Ulivyozunguka mama yangu yatosha, ulivyoteseka mama yangu yatosha, ulivyoumia mama yangu yatosha. Kuanzia leo Bwana akasema, waambie nimesema ya kwamba wachomoke wapitie njia ya kaskazini. Yani inamaanisha ya kwamba kuna njia ile ambayo Bwana amekutengenezea, kuna ile njia ambayo Mungu amekutengenezea. Unatoka kwa magonjwa, unatoka kwa laana, unatoka kwa vifungo, unatoka kwa uchawi, unatoka kwa nira, unatoka kwa kamba, unatoka kwa pingo, unatoka kwa minyororo. Mikataba yote iliyokuzungusha, mikataba yote iliyokuzuilia inavunjika, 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 inavunjika. Sema ye! Wangapi wako tayari kuchomoka? Yaani nimetumwa kwa watu ambao wanasema nimekaa hali hii sioni mabadiliko, kwa sababu roho ya kuzunguka milima ya Seiri, yani usiku na mchana mnaishi pale pale, yani usiku na mchana mnaishi mahali pamoja. Ni kweli mnasonga, lakini hakuna mabadiliko. Ni kweli mnatembea, lakini hakuna tofauti. Inaitwa the spirit of roundabout. Na ndio sababu nimetumwa na Bwana nikutoe katika hiyo roho ya roundabout. Umekaa hapo sana, imetosha. Umekaa hapo sana, umeexpire. Umekaa hapo sana, wamekuzungumza. Umekaa hapo sana, wamekudharau. Umekaa hapo sana, wamekujua. Umekaa hivyo sana, wamekujua. Unatabiri maishani mwako ya kwamba ulivyokaa kwenye hiyo hali yatosha, yatosha, yatosha. Your time has come and your better has come. Mungu anakutoa katika hivyo vifungo. Chochote kile ambacho kinasababisha unaishi mahali pamoja, hakuna kuendelea, hakuna kusonga, hakuna kupenya, hakuna kuendelea, hakuna kupanuka. Ninatabiri ya kwamba jioni ya leo watu wanachomoka, watu wanaenda, watu wanaenda katika kazi zao, watu wanaenda katika amani yao, watu wanaenda katika mafanikio yao, watu wanaenda katika manyumba zao, watu wanaenda katika mashamba yao. Wamekuzoea na milima ya Seiri, wanakuzoea na milima ya Seiri, lakini ashukuriwe Bwana, jioni ya leo unachomolewa, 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 unachomolewa. Kuna mambo yanatendeka, kuna mambo yanatendeka, kuna mambo yanatendeka jioni ya leo, kuna mambo yanatendeka. Umekaa hapa imetosha. Your expiry date is today. Your expiry date is today. Ulivyolia yatosha, ulivyoomboleza yatosha, ulivyong'ang'ana yatosha, ulivyochekelewa yatosha. E Bwana nakuondoa, e Bwana nakuondoa, e Bwana nakuondoa, e Bwana nakuondoa. Sema Jesus. Thank you, Jesus. The devil can fool you for some time, but not all the time. Atakuchezea kwa sababu haujaelewa vile mambo yanaenda, lakini natangaza utakapojielewa, mambo yataanza kubadilika. Nasema jioni ya leo, majira yanabadilika. Oh, majira yanabadilika. Waliokujua pale ulipokuwa hautakuwa hapo tena. Walivyokujua na ile hali hauko hapo tena. Walikuangalia.
Inakuachilia, inaachilia ndoa yako, inaachilia mzee wako, inaachilia huduma yako, inaachilia biashara. Hiyo minyororo inakatika leo, inavunjika leo. Unachomoka, unachomoka, unachomoka kwa roho ya kuzunguka, unachomoka kwa roho ya madeni, unachomoka kwa roho ya utasa, unachomoka kwa roho ya mauti, unachomoka kwa laana na mikosi, unachomoka. Ulivyozunguka vyatosha, ulivyoteseka vyatosha, ulivyochekelewa vyatosha, ulivyoaibishwa vyatosha, ulivyolia vyatosha. Unachomoka, unachomoka mama, unachomoka mzee, unachomoka kijana, unachomoka, unachomoka leo, unachomoka. Narudia tena, unachomoka, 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 unachomoka. Aibu inaondoka, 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 aibu inaondoka. Magonjwa yanaondoka, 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 yanaondoka. Haleluya! Oh. Thank you Jesus. Utamtumikiaje Mungu na Mungu akakusahau? Bwana anasema kwa neno lake ya kwamba sitawasahau. Mama anaweza akamsahau mwana wa tumbo lake, lakini uzao wa Bwana hata usahau, hata kuacha na hata kupungukia. Labda kuna uwezekano umeomba zaidi, lakini hiyo hali haikuondokei. Labda kuna uwezekano umengoja sana, lakini hiyo hali haiondoki. Mungu alizungumza na Musa. Leo nasimama kwa mamlaka ambayo Mungu amenipatia, ninanena kama nabii wa Mungu ndani ya maisha yako ya kwamba nimetumwa nitangaze ya kwamba milima Seiri ilivyokusumbua yatosha, ilivyokuumisha kichwa yatosha, ilivyokubabaisha yatosha, ilivyokutoa jasho yatosha, ilivyokuaibisha yatosha. Milima ya Seiri ni lazima iachilie watu wa Mungu. Milima ya Seiri ni lazima iwachilie watu wa Mungu. Mumewatesa vya kutosha, mumewashika vya kutosha, mumewakamata vya kutosha, mumewahangaisha vya kutosha. Milima ya Seiri, hawa wanaondolewa na Bwana, hawa wanakombolewa na Bwana, hawa wanainuliwa na Bwana, hawa wanapelekwa na Bwana, hawa wanabadilishwa na Bwana. Milima ya Seiri, mnaachilia, mnaachilia watu wa Mungu, mnaachilia watu wa Mungu, mnaachilia watoto wa Mungu, mnaachilia uzao wa Mungu. Mlivyoteseka yatosha. Jioni ya leo ni watu kuchomoka, ni watu kuondoka, ni watu kuondoka, ni watu kuondoka. Bwana amefanya njia, amefanya njia, amefanya njia, amefanya njia. Waliokuweka hapo walidhania ya kwamba watamalizana na wewe. Waliokuweka hapo walidhania ya kwamba itakumaliza, ni hasara kwao. Bwana amesema njia inapatikana, njia inapatikana, njia inapatikana, njia inaonekana, njia imeonekana, njia imeonekana, njia ya kuajiriwa nasema imeonekana. Hiyo njia ya vibarua nasema imeonekana. Hiyo njia ya kukombolewa nasema imeonekana, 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 imeonekana. Wapende wasipende, imeonekana. Wapende wasipende, unaondoka, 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 unaondoka kwenye hiyo magonjwa, unaondoka kwenye hizo mikosi, unaondoka kwenye hiyo roho, unaondoka kwenye hayo madeni, unaondoka, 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 unaondoka. The spirit of roundabout. Inawachilia watu jioni ya leo, inawachilia watu jioni ya leo, inawachilia watu jioni ya leo. Yaani wana wa Seiri na wana wa Moabi Wakawa wanawaona vile wanavyozunguka, wakawa wanawaona vile wanavyoteseka, wakawa wanaona vile wanavyohangaishwa, wakawa wanaona vile wanavyojichokesha. Unaongea na wewe hivi, labda kuna watu mahali wamekuangalia na hali ulio ndani, wakasema wewe si mwana wa Mungu. Ati kama wewe ungekuwa mwana wa Mungu, mbona haya yangekuwa yanakupata? Kama kweli wewe ni mwana wa Mungu, mbona unayapitia haya? Nami nimeandaliwa na Bwana jioni ya leo nikuchomoe katika aibu yao, nikuchomoe katika vifungo zao, nikuchomoe katika midomo zao, wale waliokudharau wewe. Oh, kuna jambo Mungu anatenda. Wale ambao walikunena vibaya, kuna jambo Mungu anatenda. Wale ambao walikuchekelea, kuna jambo Mungu anatenda. Kuna mambo yamebadilika, mambo yanabadilika. Walikujua yule tasa, lakini unapoondoka hapa unaondoka na ujauzito. Walikujua mwenye ugonjwa na yule aliye dhaifu, lakini unapoondoka hapa, Bwana amekuponya. Walikujua mtu mwenye madeni, unapoondoka hapa leo, hiyo roho ya madeni inakuachilia sasa, hiyo roho ya madeni inakuachilia sasa, hiyo aibu ya shetani inakuachilia sasa, hiyo aibu ya ibilisi inakuachilia sasa. Bwana amesema ya kwamba mlivyozunguka yatosha, mlivyozunguka yatosha, mlivyohangaika yatosha, mlivyoteseka yatosha, mlivyochekelewa yatosha, mlivyodharauliwa yatosha, mlivyodhihakiwa yatosha. Leo Bwana anaachilia neema, leo Bwana anaachilia neema, leo neema imeachiliwa, leo neema imeachiliwa, leo neema imeachiliwa. Jamani, sijui naongea na nani. Nasema neema imeachiliwa, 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 neema imewachiliwa, neema imewachiliwa, neema imewachiliwa, neema imewachiliwa, imewachiliwa, imewachiliwa. Thank you, Jesus. The spirit of roundabout. Yani ni pale tu, ni pale tu, ni pale tu, ni pale tu, ni pale tu. Mimi nasema hiyo kizunguzungu unatoka ndani, hiyo kizunguzungu yao unatoka ndani. Labda kuna uwezekano kuna watu ambao walikushikia mateka hapo, wakasema utakaa hiyo maisha, watakaa hiyo maisha. Nami nimetumwa na Bwana, nimetumwa na Mwokozi Mungu, nikanushe kila neno walilolitamka maadui, nikanushe kila neno lililonenwa ovu juu ya maisha yako, juu ya nyumba yako, juu ya kazi yako, juu ya biashara yako. Walioilani hiyo kazi wakaifunga kwa maneno. Leo Bwana amenipaka mafuta, amenipaka mafuta, na kila neno la mchawi, kila neno la mganga, kila neno la adui linalotawala maisha yako, linalotesa maisha yako, linalotesa anga yako, ninalikanusha kwa mamlaka aliyonipa Bwana. Waliosema ya kwamba hautaendelea wewe, mimi nimetumwa na Bwana niwaambie ya kwamba wewe utaendelea, wewe utaendelea, wewe utaendelea, wewe utaendelea, wewe utapenya, wewe utasonga, hautakufia hapo, itakuwa hasara kwao, hautakufia hapo, hautaishia hapo. Bwana amekuja leo, Bwana amekuja leo, anakunyanyua kutoka kwenye hizo laana, anakunyanyua kutoka kwenye hizo midomo, anakunyanyua kutoka kwenye hizo pingu, anakunyanyua kutoka kwa magonjwa. Ninatabiri hiyo mwili ulio nayo si hekalu la magonjwa, si hekalu ya magonjwa, si hekalu la magonjwa. Magonjwa ikuachilie, magonjwa ikuachilie, magonjwa ikuachilie, magonjwa ikuachilie, magonjwa ikuachilie, magonjwa ikuachilie, laana zikuachilie, mikosi.
Umepanga mipango yako, lakini hakuna kitu ambacho kinafaulu. Nimekwambia jioni ya leo, Bwana ametumana utolewe pale, utolewe kwenye aibu, utolewe kwa kuzunguka, utolewe kwa mateso, utolewe kwa madeni, utolewe kwa talaka, utolewe kwa utasa, utolewe kwa hali ngumu, utolewe kwa mikosi, hizo milima na hizo nyungu zao, na hizo nyungu zao, hizo miungu zao, hizo nira zao zilizokukamata, zilizokukalia, zilizokushika, zinavunjika. Kuna moto unashuka, kuna moto unashuka kutoka mbinguni, unaramba uchawi, unaramba magonjwa, unaramba mikosi, unaramba mailizi, unaramba vifungo. Kuna moto unashuka, kuna moto unashuka, kuna moto unashuka, kuna moto unashuka. Mikosi inayeyuka, mikosi inayeyuka, magonjwa yanayeyuka, hila zinayeyuka. Oh, machozi uliolia yatosha mama yangu, maswali uliojiuliza yatosha mama yangu, aibu uliokaa ndani yatosha ndugu yangu. Leo unaondolewa, leo unaondolewa, leo unaondolewa, leo unaondolewa, leo unaondolewa, leo unaondolewa, unaondolewa. Walivyokuchezea yatosha. Labda walidhani Bwana amesahau na wewe. Oh my Father, walivyokukalia yatosha. Labda walidhania umesahaulika. Nimekuja niwakumbushe jioni ya leo, haujafutwa kwenye kitabu cha ukumbusho. Haujafutwa kwenye kitabu cha ukumbusho. Bado Bwana amekuandika katika viganja vya mkono wake, na jina lako liko mbele yake. Na ndio sababu jioni hii ametumana kwa wana wa Israeli, ametumana kwako mama yangu, ametumana kwako ndugu yangu, ametumana kwako my brother, my sister, ametumana jioni ya leo. Anajua ulivyoteseka, anajua ulivyohangaishwa, anajua vile umeng'ang'ana, anajua madeni yanayokuangalia, anajua mateso ulio ndani, anajua hali zote ngumu unazozipitia, lakini ashukuriwe Bwana, yeye akizungumza hakuna sauti ya kupinga, yeye akiongea hakuna pepo, hakuna mchawi anayeweza kustahimili. Aliongea huyo Bwana, aliongea mapepo yalitii, aliongea wachawi walitii, aliongea wakina Herode walitii. Leo anapoongea kwako leo, ni lazima mamlaka yanayotesa maisha yako ni lazima yasalimishe kila mamlaka yaliyokukamata wewe na kila nguvu zilizokukamata wewe ni lazima zisalimishe, ni lazima zijisalimishe, ni lazima zijisalimishe, ni lazima zijisalimishe. Unaachiliwa leo, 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 unaachiliwa leo. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Mimi ninaona mambo ya ajabu. Thank you Jesus. Kuna mambo makubwa niliwaambia nikianza. Kuna watu Mungu anatafuta kuinua. Kuna watu Mungu anatafuta kubariki. Kuna watu Mungu anatafuta kufanyia muujiza. Kuna watu Mungu anatafuta. Sijui naongea na nani, lakini ninahisi kuna mtu nimetumwa kwake. Sijui ninaongea na nani hapa, lakini ninahisi kuna mtu ninatumwa kwake. Kuna mtu nimetumwa kwake. Kuna mtu nimetumwa kwake. Kuna mtu nimetumwa kwake. Riba katarama. Kuna mtu nimetumwa kwake. Leo ulivyokaa hivyo vyatosha. Ulivyokaa bila kazi vyatosha. Ulivyolia vyatosha. Magonjwa yatosha. Ulivyochekelewa yatosha. Ulivyodharauliwa yatosha. Walivyokudhihaki yatosha. Walivyokuita majina yatosha. Leo kuna barabara ya kuondoka. Leo kuna njia Mungu anatengeneza. Kuna njia Mungu anatengeneza. Kuna njia Mungu anatengeneza. In the name of Jesus, simama kwa miguu yako.
Just pray, just pray, just pray. Unajua Bwana, ambia Bwana kwa maneno ya kinywa chako, mwambie jioni ya leo, Bwana, ninachomoka kwenye hii hali, ninatoka katika hii hali niliyomo ndani. Tumia maneno yako tu, you are the prophet of your own life. Fungua tu kinywa chako, nena na Bwana jioni ya leo. Kuna mambo Mungu anaenda kuyatenda, kuna mambo Mungu anaenda kuyatenda. Tumia kinywa chako kujifungua, tumia kinywa chako, King of Glory. Mwambie Bwana, nilivyokaa kwa hiyo hali ya tosha, nilivyokaa kwenye magonjwa ya tosha. I now declare and decree, it is my time of coming out. It is my time of coming out. Ni wakati wangu wa kutoka kwa madeni, ni wakati wangu wa kutoka kwa vipimo, ni wakati wangu wa kutoka kwa mikosi, ni wakati wangu wa kutoka kwenye hila, ni wakati wangu wa kutoka kwenye minyororo ya shetani. Si uzungumze tu ukitembea ndani ya hii nyumba, tembea tu katika hii nyumba, tembea tu katika hii nyumba and declare, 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 declare. Tangaza, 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 tangaza violently, tangaza violently. Ulivyokaa hapo yatosha, tangaza ukimaanisha. Tembea, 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 ukipiga mikono yako, mwambie Bwana, ninajitoa ndani, ninajinasua ndani ya kila hali yoyote ngumu. Tumia makofi yako, unapopiga hayo makofi ni moto unaachilia, ni moto unaachilia, ni moto unaachilia, ni moto unaachilia. Mwambie Bwana, ninatoka ile barabara umenitengenezea. Sasa Bwana, ninaondoka, ninaondoka kwenye magonjwa. Nilivyokaa kwenye magonjwa ya tosha, nilivyokaa kwenye madeni ya tosha, nilivyokaa bila kazi ya tosha, nilivyokaa bila contract ya tosha, nilivyokaa katika aibu ya tosha. Sasa Bwana ukatende jambo, sasa Bwana ukatende jambo, sasa Bwana ukatende jambo, unitoe katika aibu, unitoe katika magonjwa, unitoe katika hila. Zungumza na kinywa chako, siuamrishe wewe, siuamrishe kwa kinywa chako, siuamrishe mtu wa Mungu, siuamrishe kwa kumaanisha. Anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Somebody pray. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Somebody pray. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Sijui kama wewe umechoka na hiyo hali, sijui kama wewe umechoka na hiyo hali, sijui kama wewe umechoka na hiyo hali, sijui kama wewe umechoshwa na hiyo hali, sijui kama wewe unaona kwamba ulivyoteseka yatosha, sijui kama wewe umeamua ndani ya moyo wako ya kwamba ulivyoteseka yatosha, sijui kama wewe umeamua. Oh my Father, my God, kuna watu ambao wamechoka jamani, waamrishe, wamwambie Bwana, haya madeni siyataki, hizi mikosi sizitaki, hizi hila sizitaki, haya magonjwa ya Kimisri siyataki, maisha ya kupimiwa sitaki, maisha ya aibu sitaki, maisha ya kukosa kazi sitaki. E Bwana ameamrisha, Bwana ameamrisha, Bwana ameamrisha, Bwana ameamrisha.
Ukizungumza, ni nani awezaye kupinga? Wewe ukikusudia, ni nani awezaye kuzuia? Ni nani? Ni nani? Ni nani? Ni nani? Mateso yao Bwana yameonekana, mateso yao yameonekana, mateso yao yameonekana katika jina la Yesu. Mateso yao yameonekana. Kudharauliwa kunaisha, kuchekelewa kunaisha, vitisho vya kufungiwa nyumba vinaisha, vitisho vinaisha, kukosa kazi kunaisha katika jina la Yesu, Mwana wa Mungu uliye hai. You are worthy, Lord. You are worthy, Jesus. You are worthy, Lord. You are worthy, Jesus. Just lift up your hands towards heaven. Asante Bwana. Niombe na watu ambao wanasema nilivyokaa hii hali mimi nimechoka. I now want to come out. I now want to come out. Farao alijaribu kuwakwamilia, hakutaka watoke, lakini alikiona, alinyoroshwa na Bwana, alipigwa na Bwana. Thank you, Jesus. Watu ambao wanasema nilivyokaa kwa hii hali ya tosha, kimbia hapa kwa madhabahu, kimbia hapa madhabahuni. Wale wanaosema ya kwamba nimekaa hii hali mimi nimechoka, nimechoka. Kuna uwezekano umenena na marafiki, umenena na matajiri, umenena na wenye vyeo, lakini hawaja kusaidia. Kimbia hapa madhabahuni. God has your help. Mungu ana msaada wako. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Macho yako yote yamefungwa, imani yako imeinuliwa, mikono yako imenyoshewa Bwana. Thank you, Jesus. Kuna jambo Mungu analitenda, kuna mambo Mungu anayafanya in the name of Jesus, in the name of Jesus. Mikono yetu imenyoshwa mbinguni, mikono yetu imeinuliwa mbele za Bwana, imeinuliwa mbele za Bwana. Mikono yako imenyoshwa mbele za Bwana. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Wewe Bwana, ninakuita Bwana Mungu, nakuita Bwana majeshi, na ijulikane ya kwamba yuko Mungu katika Christian Faith, na ijulikane jioni ya leo ya kwamba yuko Mungu anayebadilisha hali, Mungu wa Elijah, Mungu unayejibu kwa moto, Mungu mwenye masikio ya kusikia, Mungu mwenye kinywa cha kunena. Nimesimama madhabahuni hapa Bwana jioni ya leo na kuita Bwana ukashuke. Yes, nakuita Bwana ukashuke, nakuita Bwana ukashuke, nakuita Bwana ukashuke juu ya maisha ya huyu mama, nakuita Bwana ukashuke juu ya maisha ya binti huyu, nakuita Bwana ukashuke, Bwana mabwana, kwa hali ya binti huyu, nakuita Bwana ukashuke juu ya hali za watu wako, nakuita Bwana ukashuke. Na kuanzia leo na kuanzia sasa Bwana, kuanzia sasa King of Glory, kuanzia sasa mtakatifu wangu, kila hali waachilie watu wako, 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 vifungo ziwaachilie watu wako, vifungo ziwaachilie watu wako, kila hila ziwaachilie watu wako, vifungo ziwaachilie watu wako, watu wako wakaweze kufunguliwa, watu wako wanafunguliwa, watu wako wakafunguliwe kutoka kwenye kila nira. Moto, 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 moto. Watu wako Bwana wakawekwe huru, wakafunguliwe, wakafunguliwe kila minyororo, kila minyororo. Bwana nakuita, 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 nakuita Bwana, nakuita Bwana, nakuita Bwana, ukashuke, shuka, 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 shuka kwa nguvu zako Bwana, wakafunguliwe, wakafunguliwe watu wako in the name of Jesus. In the name of Jesus. Kila roho, roho inayotesa watu wa Mungu, roho inayowakalia, roho inayokosesha watu amani, roho inayowatesa, out now. Wachilie watu wa Mungu, wachilie watu wa Mungu, wachilie watu wa Mungu. Na kupiga, na kupiga kwa moto, na kupiga kwa moto, na kupiga kwa moto, na kupiga kwa moto.
Achilia watu wa Mungu, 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 watu wa Mungu wakafunguliwe, wakafunguliwe watu wa Mungu, wakafunguliwe watu wa Mungu, wakafunguliwe watu wa Mungu, in the name of Jesus. Wakafunguliwe sasa, wawekwe huru kila roho ya kishetani, roho ya kiuchawi, roho ya kiuganga, roho inayokamata watu, roho inayotesa watu, roho inayohangaisha watu. Naita moto, naita moto, fire of Jesus, fire of Jesus, fire of Jesus, fire of Jesus, fire of Jesus. Magonjwa iwaachilie watu, magonjwa iwaachilie watu, magonjwa iachilie watu, mikosi ziachilie watu, hila ziachilie watu, mateso yaachilie watu, roho ya madeni iwaachilie, roho ya madeni iwaachilie, roho ya talaka iwaachilie, roho ya talaka iwaachilie, roho ya talaka iwaachilie, roho ya talaka iwaachilie, roho ya kuhangaika iwaachilie, roho zote ziwaachilie, roho zote ngumu ziwaachilie, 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 in the name of Jesus. Thank you Jesus. Kila maroho, kila roho ya kishetani, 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 moto wa Bwana juu yako, moto wa Bwana juu yako. Angaika, achilia maisha yake, angaika, achilia maisha yake, angaika, achilia maisha yake, angaika, achilia maisha yake, vyake ambavyo umekamata, vyake ambavyo umeshika, vyake ambavyo umekamata, vyake ambavyo umeshika, achilia, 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 achilia. Umekamata, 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 umekamatwa. Yes, fire. Aha. Tulia, tulia. Umemfanyia nini? Kazi yako ni gani? Tulia. Kazi yako ni gani? Kazi yako ni gani? Kazi yako gani? Kazi yako ni gani? Tulia. Kwa jina la Yesu. Nakuamrisha. Tulia. Kwa jina la Yesu. Kazi yako ni gani? Kazi yako ni gani? Umemfanyia nini? Umemfanyia kazi yako? Kazi yako ni gani? Thank you, Jesus. Tunataka tuite moto wa Yesu ushuke hapa. Binti huyu akafunguliwe. Akafunguliwe, akawekwe huru. Afunguliwe, awekwe huru. Nyosha mkono wako hapa. Nyosha mkono wako hapa. Nyosha mkono wako hapa. Nyosha mkono wako hapa. Tunaita moto wa Yesu. Tunaita moto wa Yesu kutoka mbinguni. Ukashuke. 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 Ukashuke juu ya kila mapepo, juu ya kila siri, juu ya kila vifungo. Tunaalika moto. Tunaalika moto. Tunaalika moto. Achilia moto. Achilia moto. Angaika wewe pepo. Angaika wewe pepo. Angaika wewe pepo. Angaika wewe pepo uliyejificha ndani yake. Achilia moto juu yake. Achilia moto mwangaishe. Achilia moto mwangaishe. Achilia moto mwangaishe. Achilia moto, hangaika. Hangaika kila sehemu umejificha. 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 Shikaneni. Kamateni. Shikaneni. Shikaneni haraka. Shikaneni haraka. Shikaneni mikono. Shikaneni mikono. Shikaneni mikono. Shikaneni mikono. Achilia mwili huu. Achilieni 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 mwili huu. Pigeni nduru mkiachilia.
Mkichomoka, pigeni nduru mkichomoka, pigeni nduru mkitoka mbio, pigeni nduru mkitoka mbio, pigeni nduru mkitoka mbio, pigeni nduru mkitoka mbio, pigeni nduru mkikimbia, pigeni nduru mkikimbia, pigeni nduru mkikimbia, pigeni nduru mkimwachilia, pigeni nduru mkimwachilia, pigeni nduru mkimwachilia, pigeni nduru mkichomoka, pigeni nduru mkimwachilia, pigeni nduru, pigeni nduru mkitoka, tokeni, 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 tokeni na kazi yenu yote, kazi zenu zote, kazi zenu zote, ujanja wenu wote mlivyomkamata na kumshikilia, pigeni nduru mkimwachilia. Moto wa Bwana, moto wa Bwana wachome, moto wa Bwana wachome, moto wa Bwana wachome, moto wa Bwana